Maisha imepanda, imeenda juu, si kupenda kwake, si kupenda kwake. Na wale watu wanapinga hiyo finance bill sana. Wacha niulize mtu wa rangi, umeisoma? Hujaisoma? Imetarget wale watu wanafanya kazi walipe kodi. Sasa nyinyi mkisema hapana, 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 hao wasipolipa, nyinyi maisha itakuja ikuwe chini kweli? Wacha hao walipe, sababu hao wanafanya kazi, mimi nafanya kazi, mimi nikate kodi, alafu tulipe, nyinyi ndio maisha ifanye nini? Iteremke. Sasa mkiwapigia makofi ati finance bill ni mbaya, ni mbaya, sasa pesa itatoka wapi? Ala, hii ni biashara unajua. Hii ni biashara na kweli usemwe. Hawajasema mama mwenye anapika chang'aa alipe ushuru. Wamesema baraza ya Mukhongo, baraza ya Mukhongo ambaye anapata mshahara ya shilingi 100,000 alipe kodi, alafu maisha ikuje chini. Na mwezi inaweza. Ezomanya liye neli no masikila amanye. Kura tutalia, tutalia, maisha irudi chini, haitarudi. Sababu tu we are protecting hao watu hao. Si wewe umekaa huko, wewe umepewa maji? Si yeye amepewa maji? Ehe. Ala. Ehe. Hii ni biashara bwana. Mbona amepewa maji? Ehe. Kiwango chake ni tofauti na wewe. Ama namna gani? Lipeni ushuru bwana, wacha kulialia. Hey. Hey. Ama namna gani? Hata ninavyosema hivi, umesema Tony hapa alime barabara, ajenge madaraja, afanye sijui nini. Itatoka wapi hiyo pesa? Atakata kwa hii mwili apate pesa? Ala, hii mwili na biashara yake ama namna gani? Hey. Hey. Lazima tulipe kodi ama namna gani? Hata Mheshimiwa Lusaka anatakana watu wa wale wanafanya biashara. Wewe haufanyi biashara, mbona unasema wewe mtu wako na tuka asilipe? Wacha yeye alipe, sababu anapokea pesa kidogo kwetu. Alafu ndio wakianza kutengeneza mabarabara, pesa inapatikana.